على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معاشر الإخوة الأحبة، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فإن خير زاد التقوى. Baada ya kumhimidi Allah jalla fi ula na kumtakia rehema na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wasieni nyinyi ndugu zangu Waislamu kama ninavyoihusia nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haki ya kumcha tutapata ufanisi hapa duniani na kesho akhera. Ikhwata al-afadhil, tunakabiliwa na matukio ambayo kwamba sisi kama Waislamu hatuna budi tuzungumze na tufahamishe ndugu zetu Waislamu wapate kuelewa. Kama mnavyojua, masiku yaliyopita kuna kesi ambayo kwamba imekuwa kokotini tangu mwaka 2015, na juzi imetolewa uamuzi na mahakama ya upeo wa juu ambayo kwamba inajulikaniwa kama Supreme Court, na uamuzi ule umesisimua jamii ya Kiislamu na umetutaharukisha kwa sababu ni uamuzi ambao kwamba umekwenda kinyume na sheria ya Kiislamu. Kesi hii ni Muislamu mwenzetu ambaye kwamba kesi hii imerithisha, natija ya kesi imerithisha watoto wanne wa marehemu ambao kwamba watoto wale marehemu aliwazaa akiwa bado hajamuoa yule mke. Ni watoto wenyewe ni wanne. Sasa marehemu alioa watoto watatu. Sababu naweza kuizungumza bila kutaja majina kwa sababu ishatolewa hukumu. Alikuwa na wake watatu. Mke wa kwanza amemuoa zamani, ana watoto wanne naye. Huyu hana shida kabisa. Na huyu alivyokwenda zake hiyo 2015 kwenda kutafuta haki kwa kadhi ili agawanyie mali ya mumeo ambaye alikuwa kwa mashallah ni mtu tajiri, ndipo kizungumkuti kikaanza, wenzake wakaamua kwenda High Court. Kwa hivyo ikabidi yeye ile kesi ya kadhi aisitishe, ende akapiganie ile ya High Court kule. Kwa hivyo High Court kesi ikaanza upya. So si kama vile inavyofahamika kuwa ilichukuliwa kutoka mahakama ya kadhi, hapana. High Court kesi ilianza upya kwa sababu wale walikwenda kudai kule, ikabidi yeye afate kule, hana budi. La msingi ni kuwa watu walikuwa ni watatu ambaye amewaoa akifa. Mke wa kwanza ni Muislamu, Na watoto ni Waislamu na amezaa nao wakati kwenye ndoa. Mke wa pili ni mke ambaye kwamba alikuwa si Muislamu, akazaa naye watoto wanne. Huyu mke akija kisilimu ni baadaye 2011 ndo amesilimu. Na ule mwingine sasa lakini na akija kisilimu huyu mke ndo aolewe hiyo hiyo 2011, tayari ana watoto wanne naye. Yaani wameishi ile tuitaje, come we stay, njoo tukae. Wakaja akasilimu kisha kaolewa. Tuko pamoja? Kwa hivyo wale watoto wakawa wamepatikaniwa nje ya ndoa na ni wanne. Na huyu mwingine pia aliolewa, lakini sasa huyu imeleta utata kwa sababu huyu inasemekana alikuwa ndoa yake haikukubalika kwa sababu amesemekana alikuwa ni mke wa mtu, na ule mume sijui alimtelekeza tu. La msingi ni hukumu ambayo kwamba imetolewa, imerithisha wale watoto wanne, na vigezo ambavyo kwamba vimetumika ni vigezo ambavyo kwamba viko ndani ya katiba yetu. Kigezo kilichotumika ni kigezo Article 27 ambayo inazungumzia kuhusu equality, usawa. Article 27 of the Constitution of Kenya, ambayo ni kitengo ambacho kwamba kinazungumzia usawa. Sasa yasema hawa watoto ni wake na yeye amewatambua, amewatolea mpaka birth certificate. Kwa hivyo sasa tutazungumza sheria semaje, afu tutazungumza hukumu ya dini, lakini tunataka kuifahamisha zaidi. Kwanza tujiulize kwenye dini, je, mtoto wa nje ya ndoa yarithi ama harithi? Ni maonaje? Maonaje? Harithi. Maana jana kumetoka clip, shekhe wetu mmoja pia asema hiyo harithi. Watu wasome, watu wasome, wawe na elimu. Yarithi, kuna namna ambavyo kwamba anarithi. Sasa watu Waislamu wamechanganyikiwa, Waislamu wamepinga, huku wengine wanasema harithi, wengine wanasema harithi. Waislamu wafanye nini? Siku zote tukikosa kufahamiana, farudduhu ila Allahi wa rasulihi, irudisheni hiyo kwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. In aqada al-ijma', ijma' imesimama ala jamii ahli al-ilm. Ijma' ni mkusanyiko wa maulama. Ijma' kwanza nataka tujue ni katika sheria ya Kiislamu inasimamia mambo manne rasmi, kirasmi: Qur'ani, hadithi, ijma' na qiyas. Sheria ya Kiislamu inasimamia, foundation yake ni haya mambo manne: Qur'an, hadith, ijma', qiyas. Sasa ijma' maulama wote wamekubaliana bila ya kupata mpingamizi kuwa na hasatan maimamu wa madhehebu manne: Alhanafia, madhehebu ya Abu Hanifa; Almalikia, madhehebu ya Imam Malik; Alshafiia, madhehebu ya Imam Shafi; Walhanbalia, madhehebu la Imam Ahmad bin Hanbal. Wamekubaliana biittifaq ala anna walada zina la yarith, kuwa mtoto wa zina harithi. Mtoto wa zina harithi. Yarithi nani? Yomrithi mamake na pande ya mama, harithi pande ya baba ambaye alozini na mamake, harithi. Tuko pamoja? Hiyo imefahamika. Tukisema ijma ni ijma, hiyo maulama wamekubaliana. Na subhanallah, sasa baadaye kumekuja wanachuoni wakasema, je, akimtambua? Nataka kubaliana kwanza, ijma hizi ziko katika kuruna almufaddala, katika zile karne ambazo kwamba ni bora.
Sasa kuna maulama baadaye wakaja wakasema, lakini kama atamtambua kama mwanawe, akimtambua asema akimtambua atamrithi, atapata yalhaka nasab wa yarith, anafaa apate nasaba yake na amrithi. Lakini sisi tunauliza Mtume na Mwenyezi Mungu alisema nini? Haijatokeapo mwana haramu akamrithi babake. Na lao wewe kama Muislamu utakiri kuwa huyu mtoto aliozaliwa nje ya ndoa ni wako, wewe umekiri kufanya nini? Umekiri kuzini, si ndio? Ukikiri kuzini, sheria ya Kiislamu yasemaje? Uchapwe mawe kama wewe ni umeoa, ama upigwe fimbo 100 kama wewe ni hujaoa. Sijui kama tunaelewana. Hebu niambieni ndugu Waislamu, ikiwa tunaishi kwenye dola la Kiislamu lililosimama kwenye hukumu ya Kiislamu, wewe pengine utakapokuwa umezini, watakuniambia utakuja useme huyu ni wangu bana, mimi nilimzaa nje ya ndoa, utakuja useme hivyo. Na unajua ukisema hivyo shingo chini. Ninawauliza Waislamu wa Mtwapa, unaweza wewe kukiri kwenye nchi ambayo kwamba inasimamisha sheria za Kiislamu kihaki? Utakubali? Kwa sababu ukikiri ina maana wewe umekiri zina. Anayekiri kuzini anapigwa mawe kama ni muhsan, anapigwa mijeledi 100 kama ni bikr. Muhsan ni mtu ambaye kwamba ashawahi kuoa, bikr ni mtu ambaye hajawahi kuoa. Bikra si yule ambaye hajawahi kufanya ngono kisheria. Bikra ni mtu ambaye hajaoa, kwa sababu Uislamu hautasawar, Uislamu haielewi kwa nini mtu bikra kisha awe ashafanya ngono, haiwezekani. Kwa hivyo madamu hujaoa wewe ni bikra katika sheria ya Kiislamu. Sisi ndo tunaleta uhuni na ufidhuli. Leo tuna mabikra lakini si bikra, sheria haitambui. Wewe hujaoa, wewe ni bikra. Wewe umeoa ni muhsan. Kama wewe ni muhsan, piga mawe ufe. Kama wewe ni bikra, mijeledi fimbo 100. Na katika ambao shapigwa mijeledi fimbo 100 hakuna ambaye aliokoka, na ambaye anapigwa mawe mpaka ufe hakuna ambaye ameokoka. So sidhani shekhe utaweza kuniambia wewe huu ni wangu bwana wa zinaa, tena ujisifu, utakuwa huna akili timamu. Kwa hivyo hichi sisi tusema haiwezi. Alafu kukishakuwa na ijma, ijma ni sheria ya Kiislamu, kwisha. Hatuanzi kusema oh, najua mtu atatuambia ni kauli ipo mustanid katika madhhabi Imam Ahmad, ni ikhtiyar ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lakini Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah tumheshimu, ni alim min al-ulama, lakini sisi tutamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutakwenda na ufahamu wa maswahaba na tabi'in na tabi'a tabi'a. Sijui kama tuko pamoja. Kwa hivyo hiyo ifahamike, usichanganyikiwe ukisikia oh ni masala mukhtalafun fi. Si kila ikhtilafu ni ikhtilafu, si kila ikhtilafu ni ikhtilafu. Usisikie maulama wamekhtalafiana wewe ukabeba. Si kila ikhtilafu ni ikhtilafu, zatajwa tu, lakini kuna zingine hazifanyi, kama ile ya kuwa mwanamke anaweza kuwa kadhi, ni kauli katika kauli za Imam Abu Hanifa. Abu Hanifa tunamheshimu kwa elimu yake, lakini ni kauli shadhi, yeye peke yake ndo kazungumza maneno kama yale kuwa mwanamke anaweza kuwa kadhi. Sasa kwa sababu Abu Hanifa alisema ndio tumweke mwanamke kadhi, mwanamke atamhukumu nani? Mwanamke kwa maumbile yake anapenda paka jambazi jamani. Mwanamke akija akiambia wewe umeua mwanamke mwenye mimba, atangoja ushahidi kukuhukumu. Ndio maana mwanamke hakufanywa kiongozi wa kuweza kupeleka mashtaka, kwa sababu yeye hawezi kubalance atifa yake na akili zake. Mwanamke ni mtu ana atifa zaidi, ndio maana anaweza kujiumiza yeye au amkinge mtoto wake. Sasa ile wewe mwanamume unaweza kumwacha akaumia akasema nilikuwa nataka ajifundishe. Yeye atajifundisha vipi kama haelewi? Sijui kama ile mtoto akililia wembe, si watu watasema nini? Kauli za mpe ajikate, atatia akili. Vilma vyetu hivyo wanaume. Kwa hivyo mimi nataka kueleza hivi, mnajua kwa nini leo imebidi ende kotini hii? So sisi kama Waislamu tumeacha kuishi Kiislamu. Shekhe, wewe ajisikia simba ama jogoo Ama fahali, oa. Salamu alaikum, swalieni Mtume. Kama wewe ajisikia wewe simba fahali, unajua fahali, fahali ni dume la ng'ombe na buffalo, si ndio? Nyati. Wajisikia wewe fahali fulani, wewe mashallah, shekhe, unaruhusiwa kuoa wanne, lakini usiende kufanya mambo haya mbali ya ndoa. Ndio leo tumefika hapa. Sasa la wasiwasi ambalo tulikuwa nalo, ndio maana twalipinga na twalizungumza, ni kwa sababu ikiwa leo Supreme Court itamrithisha mtoto wa nje wa ndoa, kesho mwanamke akienda akisema mimi napawa nusu ya bradhangu, mimi kwa nini? Na sote ni watoto wa baba moja, mimi nataka tupate sawa sawa, kwa sababu kurithi ndugu wawili kutoka kwa baba yao, lidhakari mithlu hazil unthayain, mtoto wa kiume anapata mbili, wa kike anapata moja. Kama ilikuwako ni 150, ule mtoto wa kike atachukua 100, wa kiume atachukua 100, wa kike atapata 50. Sasa ina maana lau tuache hili liendelee, kuweza toka mwanadada akienda zake kotini akasema kwa mujibu ya kumrithisha mwana haramu, na mimi ambaye kwamba ni mtoto wa halali nadai haki sawa na ndugu yangu wa kiume, na mwezi ni nyima, manake koti hii imemrithisha mwana haramu, mimi ni mwana halali, nataka sawa, nadai sawa. Sasa sijui mnanipata, mnanielewa? Ni lipi litakalozuia koti hii kumpa huyu sawa? Yani tukikubali Qur'ani idharaulike na twende kinyume na hii Qur'ani, hakuna mipaka. Shekhe, mwanamke mwisho atakuja dai talaka. Siku hizi si mwanamke za kwenda kwa kadhi akaambiwa talaka sitoi mpaka mume akupe, akarudi zake nyumbani shingo upande. Sasa wanawake wanaweza kwenda Supreme Court wakadai, na sisi tunataka haki ya kumtaliki mume. Niweza mwambia tu we Rishadi, nimekuacha. Na hiyo kama vile Rishadi zamwambia mkeo, mke wangu nimekuacha, na mimi mwanamke niweze kumwambia huyu mume wangu, wewe babake Rishadi, mimi nimeshakuacha, wewe si mume wangu kutoka leo. Kama vile mwanamume ukisema vile yao, na mwanamke anaweza kwenda kadai haki kama hiyo. Sijui kama kuna mtu atabaki na mke hapa hayo yakitokea. Ni muonaje? Hawa wazee wote watakufa peke yao. Na mzee, wazee walivyo na shida hawa nyingi, hali hichi hali kile, mke apata nafasi ya kuondoka ende zake, tena ambiwe aweza ondoka na senti. Je, nakwambia tutakuwa na kazi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hii kesi imesimama juu ya niwaambia article 27 ya equality, na imesimamia pia juu ya article 24 subsection 4 ambayo kwamba yasema, sisi tunasema equality ya ikija kwa masala ya Waislamu inakuwa interpreted, itafasiriwa kulingana na mujibu wa sheria ya Kiislamu, na hivyo ndivyo ilivyo ndani ya katiba yetu ya Kenya. Na pia imesimamia article 32 ambayo kwamba inaangazia mambo ya freedom of worship, na pia inaangazia imejengeka pia juu ya article 53 ambayo kwamba ni mambo ya children's right. Sasa tuuliza, kwa nini katika haki zote hizi, article zote hizi, inkuwaje wao wamejenga hoja yao ya kumrithisha mtoto ambaye kwamba ni nje ya ndoa kwenye article 27, ilhali article 24 subsection 4 yasema usawa kulingana na Waislamu ni kulingana na sheria ya Kiislamu, Islamic law. Vipi wao wameichukua tu 27 wakaiprime wakaifanya hii ndo wataichukulia sheria? Tuwauliza hivi vipengele vingine 27, 32, 53 si katiba? Havina mizani sawa na 27? Ni lipi lilowapelekea wao kuitumia 27 peke yake? Tumefahamu haya. Kisha sheria, katiba yasema kwenye act, the law of succession, sheria ya kurithi yasema, ama ya urithishaji yasema, section 2 subsection 3, sheria ya mirathi ya constitution ya Kenya. Nisikizeni, sheria ya kurithi ya constitution ya Kenya ambayo ni the law of succession act Section 2 subsection 3 yasema kama mtu ni Muislamu, basi ile masala ya loko alo, kama mwenye kufa ni Muislamu, mali yake itagawanywa kulingana na dini ya yule alokufa. Warathi watamrithi kulingana na dini yake yule alokufa. Hapa alokufa nani? Muislamu. Warathi ni watoto. Tutaangalia dini ya mwenye kurithiwa, si dini ya warathi. Sheria yasema iangaliwe dini ya yule alokufa, tusiangalie dini ya wale ambao kwamba wataka kurithi mali. Sasa hapa wao kwenye uamuzi huu waliotoa wameangalia maslahi ya watoto badala ya kuangalia constitution yasema nini, ambayo constitution ya stipulate kuwa hapa dini itakoko ni dini, sheria ya Kiislamu ya yule alokufa. Hatutaangalia watoto, na tukifata hivyo wale watoto ambao kwamba wamezaliwa nje ya ndoa hawafai kurithi. Kisha twasema pia constitution imekosa kufahamu neno equality, usawa, kwa sababu equality, usawa, inafaa ifasiriwe kwa mujibu wa Qur'ani. Sisi pale mke aliolewa akifiliwa na mumewa anarithi thumni, na babake yule mume atarithi sudusi, na watoto watagawanya ile mirathi lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Hii ni Qur'an, si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni Qur'an, na Allah subhanahu wa ta'ala mambo mengi amemwacha Mtume afasiri, ila mirathi. Mirathi Allah ameieleza mwenyewe mwanzo mpaka mwisho ndani ya Qur'an. Ni masala moja ama mbili, ni masala moja ya Umaria peke yake ndio ilikuwako ina ishkali. Umar radhiallahu anhu alipokuwa ni khalifa akaisuluhisha, inaitwa Umaria. Zingine zote ziko ndani ya Qur'an. Namna Allah hakutaka tutumie akili zetu, tutatumia wahi wa Mwenyezi Mungu alioteremsha chini kwa mtume wake Qur'an. Kwa hivyo ukiwa utakwenda kinyume na haya, ukienda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, tutatafuta nini sisi? Silana kama haitakutoa kwenye dini. Kwa sababu ukienda kinyume na amrisho ya Mwenyezi Mungu kwa itikadi si sawa na ni Qur'ani, wallahi ya kuondosha kwenye dini, utakuwa kafiri sasa hivi. Naam, hilo nataka lifahamike. Maana kuna watu wanakwenda wanasema mimi sitaki, mimi ni Muislamu lakini sitaki kurithishwa kwenye mahakama ya kadhi. Umemaanisha nini kaka Muislamu? Unajua umesema nini? Umeipa mbele mila ambayo kwamba si ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umemkana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Qur'ani yake, na umemkana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna zake. Lau utatamkwa na maneno yale. Tuweni na tahadhari ndugu Waislamu, dhulma na shetani asikupelekee ukatamkwa na maneno ambayo kwamba ya huenda ukashindwa kujitetea mbele ya Mola wako yaumul qiyama, yakakutia mahali mjomba, ubaki umeshangaa. Sasa huu sawa nini? Hii equality ambayo iko kwenye kitu kinaitwa Bill of Rights kwenye Constitution ni Article 27 na 53. Haimaanishi same, yani sawa kasawa, bali kulingana kwa mujibu wa kufahamu neno hili equality, International Human Rights Lawyers pamoja na International Treaty Bodies zote zinafahamu equality is relative to the particular case, na in this situation equality is relative according to Islamic law. Sisi usawa wetu ni lidhakari mithlu hadhil unthayain, mke wakiwa wawili watachukua thumni wagawanye, mume akiwa hayuko mke ana rubu, na kama wake ni wengi watagawanya hiyo rubu, Mtoto wa kike akiwa peke yake hakuna wa kiume, ana nusu ya mali ya babake. Akiwa na wenzake wana ile ito nini? Wana ile 2 over 3, 2 thirds, thuluthain. Watagawanya thuluthain wao madada wakiwa ni wawili ama ziada. Hii ndio dini ya Kiislamu. Kisha pia twasema na tunataka tufahamishe, tukizungumza kuhusu application of Islamic law in Kenya, hatumwombi mtu sisi, hatuombi ati sheria ya Kenya ifuatwe. Ni lazima ifuatwe jamaa, na hakuna kubembelezana hapa. Na tusema haki, tuko juu ya mimbar. Kwa nini? Kwa sababu hii sheria ya Kenya kuwa kwenye katiba haikuombwa. Ni mkataba baina ya Mzee Jomo Kenyatta na Sultan Shamte wa Zanzibar, ilikwenda kafanywa Lancaster. Kama si mkataba huu, nchi inayoitwa Kenya haina bahari jamaa. Hii ndio iliunganisha 16 miles coastal strip to the country called Kenya. Tukawa leo tuweza jivunia Kenya Ports Authority. Ondosha sheria ya Kiislamu, umeondosha, ina maana wewe umekwenda kinyume na the treaty ambayo kwamba ule mkataba uliotiwa saini na Shamte Sultani na Mzee Jomo Kenyatta, ambao hiyo sasa nchi hii imejengeka juu ya hiyo historia. Sisi hatusemi pwani si Kenya, hatusemi hivyo, na nataka nifahamike, na ndio maana leo nimekuja na video na rekodi. Sisi twasema pwani ni Kenya tangu 1963, na pwani hiyo ni Kenya na ilifanywa Kenya ndio kufuata sheria ya Kiislamu katika kurithi, kuoa na kuachana. Tupo jamaa, hili hatuombi mtu, ni haki yetu kama Waislamu wa Kenya, na sisi ni Waislamu kwanza kabla hatujakuwa kitu kingine. Unajua mara nyingi tunakosea, sisi si Kenyan Muslims, sisi ni Muslim Kenyans. Uislamu unakuja kwanza. Najua hilo mara nyingi linaleta utata. Na nyinyi Waislamu mko very apologetic. Ndio mnakuwa mna hofu kusema shekhe, sisi ni Waislamu kwanza, tunasimama na Uislamu kwanza, na Uislamu wangu ndio ufanya mimi niwe Mkenya halisi wa kisawasawa. Leo Kenya ikivamiwa kidhulma, sisi kama Waislamu tutatangaza twende tukaitetee nchi yetu ya Kenya, tunakubalika. Na kwetu sisi vile vita vitakuwa ni vita vya Mwenyezi Mungu. Sijui kama tuelewana. Nipeni kama kuna dini nyingine inaweza kutoa amri watu wake wende wapigane vita vya Mwenyezi Mungu, nipeni nyinyi, iko Uislamu. Hiyo ndio maana mimi sisi ni Waislamu kwanza. Hii nchi sisi tukihami, tukifa hali ya kuihami tupate kufa, tunakwenda peponi, ndio imani yetu. Sijui kama mimi nafahamika. Hii nchi hii lau adui anakuja kutaka kutudhulumu aivamie, Waislamu watoke waseme tutakwenda kuihami, kuidefend nchi yetu, tukifa kwenye vita vile sisi tumekufa mashahidi na twenda peponi. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man mata duna malihi, man mata duna irdhihi. Hii nchi yetu ni ardhi yetu, nchi yetu ina mali yetu. Man mata duna nafsihi fahuwa shahid. Hizi zote ni zetu. Sidhani kama kuna dini nyingine. Kuna dini hapa kukitokea zagazaga, kuna watu watapanda ndege wapaondoke hapa. Waislamu hatuondoke shekhe, tutamfuata Mheshimiwa Commander in Chief Rais Ruto, tumwambie unatutaka sisi pande gani mzee? Na sidhani kama kuna watu wa dini nyingine watamfuata wamwambie hivyo. Mafanya mchezo na dini ya Kiislamu. Hii si dini ya watu, hii ni dini ya Mwenyezi Mungu. Labda ili watu hawahi kuja, watu walifahamu hili. Nataka tuwaambie watu dhahir shahir, hii si dini ya mchezo, hii ni dini na mwenyewe ni Allah jalla fi ula.
Na ni dini ya Nabii Allah Ibrahim, na ni dini ya Nabii Allah Musa, ni dini ya Nabii Allah Daud, ni dini ya Nabii Allah Isa, ni dini ya mitume yote mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Uislamu si jina la dini tu. Uislamu ni maana yake ni kujisalimisha katika kumwabudu na kufata matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Total submission to worship and the will of Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana ya Uislamu. Na sisi Waislamu tuambia tukiwa kwenye nchi tuheshimu kiongozi, na Ruto sisi tunamheshimu. Na sisi tunaomba mahakama kama vile sisi tunamheshimu rais wetu, tunaiomba mahakama na tunaheshimu nchi yetu, na tunaheshimu mahakama, na tunaheshimu parliament, na tunaheshimu vitengo vyote vingine vya serikali. Tunaomba na mahakama iheshimu sheria ya Kiislamu ambayo kwamba imejenga historia ya nchi hii kuwa nchi. Si jambo dogo, waliita customary law. Uislamu si customary law. Uislamu si customary law. Islamic law is not a customary law. Kwanza ndo sisi ndo dini pekee yake twarithi kwa nidhamu. Nendeni kotini mkaangalie kesi namna watu wanapopeleka na mbio kwa kutaka kupigana, watu wanakatana na mapanga. Mulisikia Waislamu wakatana na mapanga wapi? Kesi za mirathi za wasokuwa kwa Waislamu ni kesi mbaya, watu wanapigana. Sisi kwetu tuna nidhamu, ndo dini peke yake ambayo kwamba inaweka nidhamu kwenye maisha. Mimi nawauliza, ni mwanamume gani ambaye kwamba atafurahi mtoto wako wa kike uliomzaa halali atoke ende akajishike mimba tu aje, wewe utakuwa utasema ah, nimekuwa mjukuu mwanangu, mashallah, utamfanyia baby shower wewe? Rijali mwenye akili yake timamu, mtoto wake wa kike aliyomlea mwenyewe kwa dhiki na tabu, atoke ende akashike mimba hovyo hovyo tu, wewe utakuja ufurahi ati umpata mjukuu? Mimi nauliza, mwanamume gani wewe? Yuko hapa msikitini mtu kama na ufanye na baby shower juu, tukuchukue tukakupeleke Mathare, wewe si mzima kabisa wewe. Tunasema koti ilifeli. Na hii tukisema application of Islamic law is a historical foundation of this country recognized by the paragraph 3 of the preamble of the constitution. Ile mwanzo constitution pale ina recognize hiyo treaty, hiyo historia, si mchezo. Tunasema the court also failed to live up to its mandate in section 3 of the Supreme Court Act to interpret authoritatively and impartially in respect of history and tradition. Koti imeshindwa shekhe kufanya kazi yake kama ilivyoteuzwa kazi ifanye, kwa sababu haikufanya usawa. Wewe huwezi kuweka sheria ya dini kando ukaangalia maslahi ya mtoto, because koti swali kubwa inauliza wale watoto wafanywe nini? Watoto watamrithi mama yao. Jamani, tajiri senti anazo, wakichukua eighth yao ile thumuni yao, mama atakula na watoto wake. Hili lilikuwa lizingatiwa kabla yeye mama hajaamua kuishi kienyeji kienyeji tu na mume. Na sisi Waislamu tunaambizana leo, tusingekuwako tunabidi tuzungumze haya kotini hapa kwenye mimbar. Lau sisi tumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Shekhe, nimekwambia jisikie wewe kijogoo. Tumeruhusiwa mathna thulatha rubaa. Kama wewe mjogoo kweli, beba masuala yote, usiende ukichovya chovya tu huko nje. Beba majukumu yako. Wewe wajisikia nkijogoo, oa. Wewe wajisikia una nguvu za kiume za ziada, oa. Wewe wajisikia dume sana, oa. Dume oa. Hapakui pakui ovyo sahani za watu nje. Alafu mnatuletea tabu hapa. Sasa matatizo makubwa yako hapa ya tuangazia. Wallahi ni shida kubwa. Jana tumeketi na maloya, nili tatizo mwaliona ndogo mkubwa, na mtu kabla hajalizungumzia anaenda akafanya utafiti. Maana hii ni kama hujma kwenye Kadhi Court, ni hujma kwenye Kadhi Court, kwa sababu Supreme Court imesema customary law. Sisi si customary law, we might be a subordinate court Kwa sababu ni magistrate court, lakini si customary law. Islamic law is part and parcel of the constitution of Kenya from the time this Kenya became a republic of this country. And we have no apologies to make because that is the truth. Kama tukubali nchi ni Kenya, then lazima tukubali na sheria ya Kenya iko ndani ya katiba ya Kenya na lazima ipitishwe. Na twadai kwa Supreme Court kabla haija, kwa sababu tumefahamishwa jana kuwa kila koti ina haki ya kusikiza kesi, iwe ni ya Waislamu ama iwe si Waislamu. Kama ni hivyo basi, High Court ikiamua kusikiza, ama ni Magistrate Court ama ni hizi koti zingine ambazo kama si Kadhi's Court, zikiamua kusikiza kesi ya Kiislamu, basi Chief Kadhi lazima awe katika panel, katika jopo la majaji ambao kwamba taketi. Na tuomba saizi watu maloya wote wa Kiislamu wakae pamoja na wanachuoni na stakeholders wote na members of parliament, hii act ya Kadhi's Court iwe expounded, kueleta maelezo mwafaka, tuache kubatisha, ili vitu vieleweke, ili tusikosane huko. Kenya ni nchi ya amani, na sisi Waislamu wallahi ni watu wa amani zaidi, ni watu wa amani zaidi kushinda mtu yote mwingine. Hata serikali ikifanya utafiti wake, angalia wale walikuwa na Gen Z walikuwa wanafanya fanya fujo, vijana wa Kiislamu pale kama wapo basi ni wachache sana, na ni wale kidogo ambao kwamba hawafuati dini. Kwa sababu sisi tuelewa nchi kukosa amani ni kitu gani. Tukiangalia Sudan, tukiangalia Congo, tukiangalia DRC, tunaelewa kukosa amani ni kitu gani. Saa zingine sisi hatufikiri. Tukumbuke Rwanda, Burundi kulitokea nini? Si mchezo. Kwa hivyo ndugu Waislamu, nawaombeni turudi kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakikisha kama wewe wataka kufungua zipu yako ni mkeo, wampenda sana, muoe, usimfanye mpango wa kando. Asiwe ni mke kitanda tu, asiwe ni mke matamanio tu. Na sisi wanaume ndo tunaleta shida hapa. Jamaa, nimesema tena, wazee tena muniangalie vizuri. Na nyinyi wazee, Mungu awasame kwa yale mmeyafanya, na vijana tumcheni Mungu. So mzee mmoja ananiambia, nyinyi bahati yenu mbaya sana. Ehe, bahati yetu mbaya nini? Sisi wakati wetu raha tupu, wafanye utakavyo, kubwa mgonoria. Nyinyi maskini ya Mungu mna ukimwi leo. Wazee wengine wa matata, Mungu asame. Ati gonoria wenda kwa mwindi tu pale wadungwa sindano ushapona. Nyinyi ukimwi hauna dawa, hamna raha nyinyi. Ati wao walikula raha. Astaghfirullah alazim. Sasa ikiwa hizi ndio za akili za wazee wetu, nyinyi muona vijana wako vipi hapo? Ikiwa hizo ndo akili za wazee wetu, hao vijana wetu nyinyi mwaonaje? Jamaa, turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani haikuletwa kupamba shelf. Qur'ani haikuletwa kuandikwa kwenye magari. Qur'ani haikutiwa kwenye msahafu ndio ifungwe, hicho kitabu kisifunguliwe. Qur'ani imeletwa ni mfumo wa maisha, tuishini kama Qur'ani inavyotueleza. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Usikum kama usi nafsi bitaqwa Allah fa inna khayra zadi taqwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma anta Allah la ilaha illa anta, anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith ya dhal jalali wal ikram ilahana ilaha kulli shay. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana ma nuridu wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif. Ultuf bina fi ma jarat bihi al-maqadir wa hawwin alaina kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Ni'mal mawla ni'man المصير. اللهم اشفي مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشفي مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشفي مرضانا وارحم موتانا. اللهم اصلح شبابنا في الاسلام وفي مطاقة وفي جميع انحاء كينيا والعالم، انك على كل شيء قدير. اللهم اعز الاسلام والمسلمين ودمر الشرك والمشركين. اللهم انصر اخواننا المستضعفين المجاهدين في كل مكان. اللهم شتت شمل العدو، مزق جمع العدو، رد كيدهم في نهورهم، اقتلهم عددا لا تغادر منهم احدا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.